Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, mimi ni mtu wa Malangi.
Ndio.
Mimi sio wa hapa, mimi ni mgeni, nilitoka kule Lilonda, kuna mgonjwa wangu kule na mkubwa wangu. Nilienda kuangalia. Sasa nikasemaje? Nafuata Yesu hii mahala iko. Nasikiliza mahala Yesu iko.
Ambayo itaweza kumponya mtu wako.
Ambaye atakaye nisindikiza tunatembea saa yote.
Amen.
Manake nikienda kule nyumbani nikaona sifiki kwenye ibada. Sasa nikasema Yesu ni huyu huyu Mungu amesema jamani.
Amen. Asante sana.
Jamani mimi shida yangu hapa. Kesho ni Jumatatu. Nina kesi kubwa sana, kuna mtu ananinyang'anya shamba hivi hivi.
Una kesi kubwa, kuna mtu anakunyang'anya shamba.
Shamba ndio kitu ndio nisumbua, ndio
Mama, shamba yako iko wapi?
niko huko huko Malangi.
Shamba lako liko Malangi.
Iko Malangi.
Na wewe ni mwenyeji kule kule Malangi.
Ni wa huko huko kwangu ni huko huko. Leo nikasema hapana, kwa shida yote nitapeleka kwa.
Umepambana naye kwa muda mrefu.
Nimepambana naye leo ni mwaka wa 10.
Katika akili ya kibinadamu umeshindwa. Lakini ukaona ukate rufaa kwa Bwana Yesu.
Sasa lakini nikasema hapana, Yesu ataniangalia mahala nitakayofikia.
Amen. Rufaa yako umekatia mahali sahihi.
Ni Yesu atanisindikiza tu, nitatembea na Yesu mpaka wapi?
Amen. Katika madhabahu ya Bwana unajitambulisha kwa majina gani mama?
Nione huyu mtu nguvu yake.
Majina yako?
Majina yangu naitwa Esther
Esther. Esther Bugu.
Bu Sumai.
Amen. Bwana akubariki.
Mimi ni wa kule, kanisa yangu ni kule Malangi.
Kule ulipo Malangi.
Malangi hapa.
Ngoja kidogo mama. Kule Malangi unasali kanisa gani?
Kanisa ni hii.
Kanisa ni hii ya TAG.
Ni hii. Ni hii.
Sasa umekata rufaa mahali pazuri sana. Kwa Yesu kuna lipa na chenji ipo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulina Patrick, nimetokea Galapo. Mimi nina changamoto ya afya, ndio kilichonileta hapa. Nilipata habari za hapa kwa Yesu hapa anaponya. Kwa hiyo nikatoka huko nilipotoka, nikaona nihudhurie.
Sauti kidogo.
Mimi 2021 nilionekana hospitalini kuwa na uvimbe tumboni. Basi nikaenda hospitalini nikafanyiwa operation. Kwenye operation nikazidisha matatizo. Nikapewa rufaa, nikaenda Kigoma nikafanyiwa operation wa pili. Lakini bado shida ilikuwa pale pale. Nikaenda Dodoma mwaka jana nikafanyiwa operation wa tatu, lakini shida naona kama zinaendelea. Juzi nimeenda mkoani wakaniambia tena inatakiwa uende operation. Lakini sasa hiyo hali naikataa na ndio maana niko hapa.
Amen. Yaani wewe unakwenda hospitalini, lengo kubwa ni kwamba changamoto iondoke. Unapofika kule unahudumiwa, changamoto inaongezeka. Yesu atamaliza.
Amen.
Ondoa hofu na mashaka.
Amen.
Katika madhabahu ya PRC ama Petrine Revival Center, Yesu Kristo anatenda kazi kwa namna ya ajabu.
Huyu ni kijana wangu. Kwa hiyo yani ni kama amenisindikiza pia, yeye ana shida madonda ya tumbo.
Na karibu uwe huru kabisa.
Lakini sasa hapa anaogopa, anasema mama ongea tu kwa ajili yangu. Labda ajitambulishe jina tu.
Alafu utaendelea kumsemea. Lakini Bwana aweza kuachilia kibali cha kusema ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Martini Cornel. Nimemsindikiza mamangu hapa.
Umemsindikiza mama, lakini ya kwako hutaki kushughulika naye.
Aya, kwangu anashughulika.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Okay, mpe mama maiki kwa sababu kuna jambo fulani anataka aliseme. Karibu.
Yaani ni hivi. Kijana wangu pia ana changamoto, ana matatizo ya afya. Tukipima ana typhoid, ana brucella, ana madonda ya tumbo, lakini tunatumia dawa haponi. Sasa nikamwambia hebu twende nisindikize mwanangu ili na wewe utapokea uponyaji kupitia kwangu.
Naitwa Amedeus Agusti Peter, nakaa Galapo, naabudu kanisa la Full Gospel pale Maisaka karibu na Sheli ya Meru. Lakini leo imenipendeza kuja kushiriki nanyi kwa sababu ni mdau sana wa Revival FM. Nimesikia Habari za kanisa hili, matendo makuu yanayofanywa na kanisa hili kwa njia ya redio. Na nikawaambia na watu fulani ambao walikuwa na matatizo, fikeni hapa, wamepokea muujiza wao. Na katika kuzungumza, huyu dada aliondoka, huyu mama aliondoka hapa, ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Ameteseka kwa muda mrefu. Nikamwambia dada, kuna mahali unapatikana uponyaji. Kuna mahali Yesu anatenda kazi, Yesu hata huwa anatengeneza nini, kuna mahali makanisa yanatofautiana viwango. Twende revival kule kwa mchungaji Sulle, wanafanya kazi nzuri sana.
Amen. Amen. Kanisa, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena na tena kwa ajili ya sifa za Kristo Yesu zilivyo njema na baraka sana.
Basi mara kadhaa nikawa nawasiliana na mchungaji, simfahamu kwa sura, nawasiliana kwa njia ya simu. Akasema jitahidi mje hapa, kwa sababu mbona hospitali mnakwenda mnatumia gharama nyingi, hapa ni gharama ni nauli tu kidogo tu Galapo. Basi jana juzi jana tukawasiliana dada usiku, kaniambia kaka, naomba unisindikize hapo. Basi mimi nikairisha ibada yangu kule, nikamwambia dada twende pale pale, mimi napaamini na utapokea muujiza. Cha msingi dada yangu amini. Kanisa hili viwango vyake tunavisikia kwenye hewani, viko vizuri.
Amen. Amen.
PRC. Hongereni kwa kazi yenu njema, na mimi pia naamini nitapokea kwa wakati ya wenzangu Mungu alivyonileta hapa.
Amen.
Na tuzidi kuombeana. Kanisa hili liko vizuri, lina sifa kubwa, muendelee kufanya kazi ya Bwana, Bwana aendelee kuwatumia. Asanteni watumishi wote, wachungaji na watendakazi, Bwana watie nguvu sana.
Asante. Umesema kwamba wewe unaishi Galapo, lakini pia baada ya kusikia sifa za Kristo Yesu ndani ya kanisa la PRC, ukachukua hatua kwanza kabisa kabla ya wewe kuja, uliwatuma watu wenye shida na tabu mbalimbali kwamba fikeni pale, uponyaji unapatikana.
Asante. Naishi Galapo. Na ndio kile pale. Kwenye moja upande.
Na walipofika wamerudi huko, wanazo habari gani?
Kwa habari njema wamepokea, ndio.
Wanazo habari njema kwamba wamepokea. Sasa wewe ndio unakuja nyuma yao kwamba na wewe unataka upokee la kwako.
Mimi ndo nakuja. Na mimi nataka Amin.
Bwana atakubariki, Bwana atakuinua.